Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ahibati fillah, usikum wa usi nafsi almudhnibata bitaqwa Allah. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. وقال أيضا: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, jambo la kwanza kabisa ninayusia nafsi yangu yenye mapungufu, yenye kufanya makosa, pamoja na kukusieni ndugu zangu watukufu Waislamu katika jambo kubwa kabisa la kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ama maudhui ya hutuba yetu ya leo tutaelezea jambo muhimu sana, jambo muhimu kabisa, jambo ambalo katika jamii yetu limesahaulika, nalo ni kuwaombea dua watu wetu ambao wapo katika maisha ya barzakh. Maiti wetu, kitu ambacho wanakisubiri kutoka kwetu sisi, hawataki pesa, hawataki mavazi, hawataki taa kwa ajili ya giza lililokuwepo kule. Maiti wetu wana taarifa na sisi, kikubwa ambacho wanakitaka wale ni yale zile amali, zile Qur'ani, zile dua zetu ambazo tutaziomba leo, ndo kitu kikubwa ambacho kitaweza kuwasaidia katika maisha yale. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kila mmoja kati yetu anatambua sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta duniani bila taarifa na atatuondoa bila taarifa. Kila mmoja kati yetu anaondoka kwa sababu mbalimbali, lakini yote kwa yote katika maisha haya ambayo tunayoishi sisi kama wanadamu, Allah anatuambia wa khuliqal insanu dhaifa, tumemuumba mwanadamu dhaifu, kuna mapungufu na makosa mbalimbali. Pamoja tulijitahidi sana katika taa, tulijitahidi sana katika kuswali, lakini matamanio yetu wakati mwingine sheitani akatupambia, tukamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukazoea maasi aidan. Wakati huo ikafikia hatua tukafa na baadhi ya makosa. Wale ndugu zetu msaada mkubwa ambao wanaosubiria ni mimi na wewe kuwasomea dua, ni mimi na wewe kuwafanyia dua, jambo ambalo leo katika zama zetu limesahaulika kabisa. Mimi na wewe leo tupo duniani tunapeana misaada sisi kwa sisi. Mimi na wewe leo hakuna kitu ambacho kitatushinda. Tukikwama tunakopa, tukikwama tutafanya kazi, tutapata pesa, tutaishi. Lakini kule kuna maisha mengine kabisa tofauti na haya. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza ugumu wa maisha ya makabulini, na sisi baada ya kuondoka katika maisha haya lazima tutaelekea kule makabulini. Na sisi tukifa, watu nao waacha nyuma wafanye kama vile sisi tunavyofanya. Tuna mashekhe wetu wangapi ambao walikuwa waanzilishi wa msikiti huu, waanzilishi wa Masjidi Huda, mashekhe tofauti tofauti. Mimi na wewe tumefanya fikra ya kuwakalia chini tukawaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasubiria labda ule sijui mfungo ngapi yule ndo tunakwenda kule makaburini, tunafagia makaburi, sijui tunafanyaje, lakini wamekuwa wamesahaulika kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Najm, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, hatolipwa mwanadamu isipokuwa kile alichokifanyia sa'ya, kile alichokikimbilia, kile alichokifanyia juhudi katika mgongo wa ardhi. Utalipwa hicho.
Ulichokifanyia wewe mwenyewe juhudi katika mgongo wa ardhi, katika kuishi katika maisha haya, ulifanya juhudi juu ya kitu gani? Kuna watu kule wametangulia, walifanya juhudi za kuwa wema. Kwa ule wema wao sisi tuwaangalie pia, tuwasomee dua, ndo miongoni mwa juhudi zao. Wamezaa watoto wao, wapo katika maisha haya, na ndo miongoni mwa juhudi zake pia mzee, mzazi, baba, mama, miongoni mwa juhudi ambazo wamezifanya wewe kukuleta katika maisha haya. Wa alaysa lilinsanu illa ma saa. Tena wanawachuoni wanatuambia lamu ya hapa kwenye insani, lilinsanu ni lamul milki, kwamba kile ulichokimiliki, ulimiliki tabia mzuri, uliishi vizuri na watu, watu wakikukumbuka na kukumbuka vizuri, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Isishie hapo tu, tukae tuwasome dua mara kwa mara, na sisi tutakapokufa vizazi vyetu tukiwaachia jambo kama hilo, bila shaka moja kwa moja kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusamee makosa yetu katika makaburi yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamee maiti wetu. Katika Suratul Hashr Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale waliokuja baada yao, kwa maana hapo anazungumziwa wale watu wema, yaquluna, wanasema rabbana, ewe Mola wetu, ighfir lana. Kwanza wanajiombea msamaha wenyewe, mapungufu mbalimbali wanayofanya katika mgongo wa ardhi. Ighfir lana, tusamee sisi Mola wetu, wal ikhwanina, na ndugu zetu, alladhina, ndugu zetu ambao sabakuna bil imani, waliotutangulia katika imani. Maneno haya ya Qur'ani, maneno haya ya Allah na nukuu waumini wa kweli. Mimi na wewe ni waumini wa kweli. Haya maneno tunayazungumza kwa ajili ya ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Na wewe ipo siku utatangulia. Leo labda uje kusema kwamba jambo la bidaa bidaa bidaa, sababu hazifikii na mambo kama hayo. Kama tadinu tudanu, jua vivyo unavyofanya wewe na wewe utafanyiwa. Leo si unapumua, una akili, uko hai, unacheza vizuri kabisa, lakini ukiingia kule katika maisha ya barzakhi, hicho ambacho uliokuambia naambia watu wasifanye kwa sababu sijui mtume hajafanya, sijui kwa sababu ya jambo la bidaa, sijui kwa sababu ya jambo gani, ndo tutaona sasa matunda yake baada ya kuondoka katika maisha haya. Vile ulivyofanya wewe katika mgongo wa ardhi, vile usivyotaka watu waombewe dua maiti wao ambao wametangulia mbele za haki, na wewe lazima utafanyiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia albiru la yabla, wema hauozi. Fanya wema utakavyofanya, hauozi. Wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki. I'mal ma shita, tambua, jua utakavyofanya, kama tadinu tudanu, kama unavyofanya wewe nawe pia ndo utafanyiwa hivyo hivyo. Usijali kabisa, ishi unavyotaka katika mgongo wa ardhi, jipandikize imani ambayo mwenyewe unaijua, lakini zamu yako itafika na watu hawatokusomea dua, alafu yale mapungufu tuone kule katika kaburi, kipi ambacho kitakusaidia. Watu wa imani wanasema Rabbana ighfir lana, e Mwenyezi Mungu tusamee sisi na ndugu zetu ambao wametangulia katika imani. Tena wanasema wala taj'al, na wala usijalie ya Rabbi, fi qulubina, katika nyoyo zetu, ghilla, chuki, kifundo, hasadi katika nyoyo zetu, lilladhina amanu, kwa wale walioamini. Rabbana innaka raufur rahim, e Mola wetu hakika wewe ni mpole na mwenye huruma. Siku moja anasimulia Mama Aisha radhiyallahu anha, anasema anna rajulan, hakika mtu mmoja alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba ya Rasulullah, mama yangu amekufa. Lau mama yangu angesema angetoa sadaka, ila huyo mama yake hakuwa na uwezo wa kuzungumza wakati huo kwa ajili ya jambo hili la sadaka. Anaenda kumwambia Mtume wa Allah, mama yangu amefariki ya Rasulullah, na laiti kama mama yangu huyo angepata nafasi ya kuzungumza, basi angetoa sadaka mama yangu. Akamuuliza Mtume wa Allah, fahal laha ajrun in tasaddaqtu anha, basi je, kuna thawabu zozote ambazo atazipata nikimtolea sadaka mama yangu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala naam, akasema ndiyo, tena hilo halina shaka kabisa, usiwe na shaka kabisa, mtolee sadaka mzazi wako.
Peleka mabati msikitini, peleka simenti msikitini, pika chakula, ili mradi iwe swadaka ya aina yeyote ile, lakini iwe umemtolea swadaka mama yako, umemtolea swadaka baba yako, umemtolea swadaka mzazi wako. Tuna imani ya kwamba labda mtu kule akifa ndo hakuna kitu, hatuna taarifa naye. Tunawaona wazazi wetu katika nyoyo, tulishawahi kuyazungumziaga zile hisia za nyoyo zinakutana na roho zetu na roho za marehemu wetu katika ndoto pia. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba maiti anapokufa mule katika kaburi lake yanamuudhi mambo ambayo yalikuwa yanamuudhi duniani katika nyumba yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal maita, hakika ya maiti, yuudhihi, yanamuudhi, fi qabrihi, katika kaburi chake, ma katika kaburi lake, ma yale ambayo kana yuudhihi fi baitihi, yale ambayo yalikuwa yanamuudhi katika nyumba yake. Una baba, mama, kaka, sijui nani amekufa katika nyumba yako, kuna mambo alikuwa anakukataza sana usiyafanye katika nyumba. Kule katika kaburi umeona tayari, kumbe ashakufa tayari, ngoja niyafanye. Kule kule katika kaburi mzazi wako, mama yako, baba yako, jamaa yako, mmiliki wa ile nyumba, yanamuuzi katika moyo wake. Kwa nini mambo yanaendelea kufanyika hivi? Kweli ndo tuseme sisi hatuna taarifa na wale? Na hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yanamuudhi, anakasirika mtume, anakasirika maiti, baba yako, mama yako anakasirika makabulini. Na ndio maana wakati mwingine utakuta mtu amefariki mzazi wake, mabalaa mabalaa, manuksi, mikosi mingi namfuata mfuata mpaka atakapoomba dua labda ndio mambo yanafunguka. Unaona mambo yamekuwa magumu, nenda kafagilie makaburini. Unaona mambo yamekuwa magumu, nenda kamsome dua. Unaona mambo yamekuwa magumu, nenda kafanye kitu fulani, ndio kidogo unakuta mtu mambo yamebadilika. Kumbe wale wana taarifa, wale wanataka msaada kutoka kwetu sisi, kwa sababu tayari wapo katika maisha ya barzakhi. Ndugu zangu katika imani, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee sisi, atusamee na wale maiti wetu ambao wametangulia mbele za haki. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi fi hadhihi khutbati thani. Ndugu zangu watukufu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumwogopa Mola wetu mtukufu. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anatuambia, idha mata al-insanu au idha mata ibn adam inqata'a amaluhu. Sisi tunapokufa, anapokufa mwanadamu, yani yale matendo yake yale yanakatika, yani itakuwa ndo basi tena, ana uwezo wa kufanya jambo ambalo litamsaidia akhera. Akhera thawabu ni kitu cha dili sana, kama ilivyokuwa leo dili duniani mtu akipata pesa. Dhahiri tunaona, tunashuhudia mtu anamiliki benki anayo milioni 100, 200, mabilioni, anamiliki vyombo mbalimbali, magari na makampuni, kila kitu. Kila mmoja anamfurahia, kila mmoja anampenda kwa sababu amemiliki pesa.
Lakini nafasi yake ni hapa tu duniani. Baada ya kuondoka katika maisha haya, kuna maisha ya kaburi. Kitu kikubwa ambacho kinatumika kule, dili kubwa kabisa ni thawabu. Utakapokwenda kule na mabilioni ya thawabu, ndio wewe utakuwa mtu wa juu kabisa, mtu wa maana kabisa. Kwa hiyo kuna wale ambao wamepungukiwa na thawabu kwa sababu tayari amali zimekatika, inqata'a amaluhu, Mtume wa Allah anatuambia. Ila akasema illa min thalathi, isipokuwa mambo matatu tu, hayo ndio hayakatiki abadan mpaka kiyama kitasimama. Jambo la kwanza akasema sadaqatin jalia, sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea, kila mmoja mafumu yake bila shaka anafahamu. Umeweka bati msikitini, umejenga msikiti, umechangia hata tofali moja katika msikiti, sadaka yako ikawa inaendelea siku zote. Umechimba visima, watu wanavitumia wenye shida mbalimbali. Wewe umekufa, lakini thawabu zako bado zinaendelea katika akaunti yako mpaka siku ya kufufuliwa, mpaka siku ya kiyama. Jambo la pili akasema au waladin salih, au mtoto mwema. Tena sio mwema tu, akasema yad'u lahu, mwema ambaye atakuombea dua, atamwombea dua mzazi wake. Watu wana watoto wema, mzazi amefariki tayari amemfukia, jambo limekwisha, lakini je, anamwombea dua mzazi wake? Mtoto mwema atakapomwombea dua mzazi wake, zile amali za thawabu, kila herufi moja thawabu 10, anapata ujira kuanzia yeye mtoto mpaka mzazi wake, kizazi na kizazi. Ikiwa tabia ndiyo hiyo, basi maisha yatakuwa yanaenda safi kabisa. Tumalize jambo la mwisho, akasema jambo la kwanza sadaqatin jalia au waladin salih yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atamwombea dua mzazi wake, au ilmu yuntafau bihi, au elimu yenye manufaa. Shekhe amekufa anatoa elimu, amefundisha sana Qur'ani, amefundisha sana vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka kabisa mtu kama huyu atakuwa na thawabu kubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na thawabu zinafika bila shaka kabisa. Bukhari na Muslim wanatuambia katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku moja alichinja kondoo wawili weupe, akasema kondoo huyu mmoja ni kwa ajili ya umma wangu, mmoja kwa ajili yake mwenyewe, mwingine ni kwa ajili ya umma wake. Kwa maana kuanzia watu walio katika zama zile, walioko hai, watu waliokufa, wote anatoa sadaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, watu wapate thawabu. Na Anas anatuambia siku moja anahadithia kuwa alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe mjumbe wa Allah, sisi tunatoa sadaka, sisi tuna hiji, tunawaombea dua maiti zetu. Anazungumza Anas, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akauliza, je, yote haya tunayoyafanya yanawafika? Mtume akajibu, ndiyo, bila shaka kabisa yanawafika. Tena akasema ao maiti zile thawabu zinawafika na wanafurahi kama mmoja wenu anavyofurahi kwa zawadi ya sinia ya chakula. Umeomba dua kul huwallahu ukampelekea mzazi wako, yani sawasawa umempelekea sinia ya chakula mzima mzima. Alikuwa na njaa kali, ajanywa maji, ajala chakula, wewe umemsomea dua mzazi wako, umemsomea dua baba yako, mama yako, kaka yako, shekhe wako. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, maiti anafurahi tena furaha ambayo kama umemletea sinia ya chakula. Hadithi nyingine, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema yule ambaye atakufa huku anadaiwa funga ile ya wajibu ile, akasema basi mtu wake amfungie. Amekufa Ramadhani siku amefunga siku moja siku mbili, au Ramadhani tayari imekwisha fika, Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua, watoto wake wanatakiwa wagawane, wamfungie mzazi wao. Kwa hiyo thawabu moja kwa moja zinamfikia wakati ule ambapo nyinyi mtafanya amali kama ile ya kumwombea mzazi wenu.
Hadithi ziko nyingi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akatuambia wasomee Yasini maiti wenu. Leo watu wanasema Yasini yenyewe, Qur'ani yenyewe imesema liyundhira man kana hayya wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Qur'ani inawaonya watu waliokuwa hai, ndiyo bila shaka kabisa Qur'ani inawaonya watu waliokuwa hai, lakini liyundhira man kana hayya, ukimwangalia Qurtubi, sijui Jalalaini, wafasiri wengi wa Qur'ani, liyundhira man kana hayya wamesema ai almu'min, maana yake ni muumini, na waonya waumini, sio makafiri. Ndio uhai wa hapa, sio uhai wa kuputa pumzi, uhai wa kupumua. Wasomee maiti wenu Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anatuambia tena, mpaka malaika Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa na ghadhabu kwa yale tunayoyafanya katika mgongo wa ardhi, wanatuombea sisi msamaha, tunaombewa dua, tunaombeana. Kuna ibada kubwa kama ya dua? Allah anasema takadu samawatu, mbingu zinakaribia, yatafattarna min fawqihinna. Allah anasema yani mbingu zinakaribia kupasuka, hii mbingu ambayo iko juu yetu. Wal malaikatu, na malaika, yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ardi, na malaika wanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuombea, wanawaombea msamaha wote ambao wapo katika mgongo wa ardhi. Leo tunajiona tuko salama, tunajiona tuko na amani, mabalaa mengi tunafanya, mbona Allah tuadhibu? Kumbe maghfira, malaika wapo wanatuombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iweje mimi pamoja na wewe tusiombee msamaha ndugu zetu, tusijiombee msamaha sisi wenyewe kwa mapungufu ambayo tumeyafanya katika mgongo wa ardhi, mapungufu ya wale waliotangulia. Haiwezekani wewe katika maisha yako yote ikawa hujafanya dhambi hata moja. Huyo sio binadamu, huyo atakuwa malaika. Wakati mwingine Allah anamchukua lile kosa hajatubia. Mimi na wewe tunatakiwa tuombe msamaha, tumwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maiti wetu, tuombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baba zetu, mama zetu, kaka zetu, jamaa zetu wote ambao wametangulia katika mgongo ardhi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifungue nyoyo zetu katika ibada za kuombea dua ndugu zetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajibu maombi yetu. Inna.